Jue afya yako.
Huyu unayemtazama hapa, huyu ni mwanajeshi wangu kabisa. Yaani tukisema kwamba wale ambao ni wanajeshi wako mstari wa mbele wa AFYA Check, basi huyu yupo. Tumekuwa naye kuanzia siku ya kwanza ya kampeni zetu za AFYA Check na sasa hivi tumekuja wote mpaka Ruangwa. Yeye ni rais wa chama cha radiolojia Tanzania, na kama ulivyomsikia hapo tayari anawaelekeza watu nini cha kufanya. Yupo hapa, ukiangalia nyuma kuna gari kubwa kama nyumba. Hii gari ni maabara inayotembea, ina kila kitu humo ndani. Kazi yake ni kufanya vipimo tu. Yaani hii tukisema kwamba kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya afya, sawa, hatujafika Ujerumani walipo wala Israeli walipo, lakini kusema kweli tukisema kwamba hatujafika mahali tunakosea. Kuna maendeleo makubwa sana. Hii gari ina vipimo vyote, na hivi ninavyozungumza ndugu zangu hawa wamekaa hapa, maanake wakipata mtu akumfanyia kipimo wanaingia naye huku ndani ya gari na wanafanya kipimo. Chief, mambo vipi?
Salama, tuko wema chief.
Aisee, kwema kabisa. Mimi naomba nikushukuru kwanza.
Mimi nashukuru pia.
Safi, jitambulishe bwana. Mimi nimekutambulisha kwa mbwembwe, wakati wewe mwenyewe unaweza kuongea.
Asante. Jina langu naitwa Bakari Ali Msonga Mwanja, ni rais wa chama cha wataalamu wa radiografia Tanzania, TARA. Sisi kama TARA tuna kila wajibu wa kuihudumia jamii, lakini mahitaji ya jamii yanatulazimu pia tushiriki katika hii zoezi la afya cheki. Ndio maana tulianza kwa kushirikiana pamoja tukiwa Dar es Salaam, na hata ilipofika wakati wa kuja Ruangwa, Ruangwa ni nyumbani, nikasema siwezi kuacha kuja hata kwa hizi siku chache, nije tufanye shughuli na jamii waweze kupata faida sisi kuwa hapa.
Ni nyumbani, kumbe nilikuwa sijui bwana. Hongera.
Asante sana. Nyumbani Tanzania, kutokana na katiba inatutaka upo huru kuishi kokote.
Lakini wanasema ukikaa karibu na uwaridi unanukia bwana. Huko si ndio kwa mzee bwana?
Kwa mzee huko ndio wanasema nyumbani.
Kwa hiyo uko karibu.
Asante.
Safi sana. Kwenye zoezi letu la upimaji wa afya wa Dar es Salaam, wewe ndio ulifanya kazi nyingi kuliko watu wote, kazi kubwa. Hivi unakumbuka namba ya watu uliowaona Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam kwa wastani walikuwa ni watu 2300 kwa zoezi zima.
Kwa mkono wake mwenyewe aliwapima ultrasound. Mzee, si ulikuwa unalala unaona tu matumbo na nini?
Of course unayaona, lakini kwa sababu tayari tulikuwa tuna experience ya kufanya toka mwanzo na kwa sababu tulifanya katika timu, sio wote nilihudumia peke yangu. Tulishikiana na wataalamu wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake, lakini pia na wataalamu kutoka kwenye chama. Kwa hiyo zoezi alikuwa gumu sana, ndio maana hata ilivyokuwa nahitaji huku niliwaambia pia nakuja kwa sababu huko pia kuna jeshi langu.
Sawa kabisa, na sisi tunakushukuru sana. Ni vipimo gani ambavyo unatarajia kuwafanyia wakazi wa Ruangwa?
Yes, vipimo ambavyo tutakuwa tunavifanya hapa ni vipimo ambavyo vinafanywa na ultrasound, lakini ultrasound ina vipimo vya aina mbili mpaka tatu. Kuna vipimo tunaita ni small parts au special procedure, na kuna vipimo ambavyo tunasema basic au vya kawaida, normal procedure. Sisi tutafanya normal procedure. Normal procedure kama vile tunasema ni abdominal scanning, pelvic scanning. Hizo ndo ambazo tutazifanya sana hapa. Abdominal scan na tutaangalia matumbo, tutaangalia figo, tutaangalia ini. Lakini pelvic scan tutaangalia mifumo ya uzazi wa mwanamke na mwanaume na wale ambao wana changamoto katika viungo vyao vya ndani. Lakini pia tutatoa ushauri wa huduma za radiolojia. Sio wote wanajua nini kifanyike au akiumwa hichi afanye kitu gani. Kwa mfano sisi tunasimamia pia upande wa kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya ionizing radiation au mionzi. Kwa hiyo tutatoa ushauri pia nini mgonjwa akipata changamoto gani afanye kipimo gani. Kwa nini afanye CT na sio MRI, kwa nini afanye X-ray na sio CT. Hizo zote tutatoa hizo elimu.
Naitwa Mchungaji Noelina Elenei Mpiluka, mchungaji wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania KKKT, Dayosisi ya Kusini Mashariki, usharika wa Ruangwa. Kiimani inatusaidia sana. Ukimwomba Mungu peke yake bila kupata msaada wa wataalamu ni kosa kubwa. Ni Mungu anasimama pale ambapo we mwenyewe umeanza kwa hatua moja. Kwa hiyo ukienda kupata mahitaji ukahudumiwa, halafu kaendelea kupewa dawa na ukaendelea kumwomba Mungu, Mungu anapitia kupitia, anakuponya kupitia huduma hiyo ya dawa. Pia ana vipimo vikigundulika, utameza dawa na utamuomba Mungu akuponye hilo tatizo, maana litakuwa linafahamika ni tatizo gani.
Mimi ni naitwa Saidi Kauchumbe, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Likangala. Lakini kitu kikubwa kabisa leo ambacho ni furaha ni uwepo Wa madaktari bingwa kwenye kijiji changu kwa ajili ya kutoa huduma za wagonjwa wa magonjwa ya aina yote, ambao pia kwamba wapo Ruangwa tu, hapana, ni kwamba maeneo yote yanayokaribiana na Ruangwa na wilaya zingine za karibu. Na sisi kama ni wagonjwa tumepewa upeo mkubwa sana, tena kwa kuzingatia ni kwamba haya matibabu ni yako ghali sana, na isitoshe hayapatikani kwa mtu ambaye hana uwezo nayo. Haya matibabu ni makubwa ambayo ulitakiwa uende Muhimbili au sehemu zingine zote ambazo huna uwezo nazo. Hapa mimi nasema tunawaamini sana wananchi. Wananchi mjitokeze kwa wingi na wagonjwa mjitokeze kwa wingi. Haya matibabu ni ya bure na wanapata kuchekiwa afya yako bure na unaweza kutibiwa magonjwa yote ambayo yalikuwapo bure.
Kwa jina naitwa Paulo Shauri, ni meneja wa Lindi Jumbo, na sisi kama ni wadhamini wa hili zoezi la kuwapima watu afya zao bila kutumia pesa, tumefikiria na tumeona ni vyema kwamba serikali imefanya kitu kikubwa sana kwamba watu wapimwe, kwa sababu wengi wanaougua yawezekana hawana pesa, lakini kwa huduma hii ambayo imeletwa hapa wilayani tumefurahi sana kwamba watu wataangalia afya zao na wengine wanapokea matibabu. Sisi ni sehemu ya jamii hii, na huku tumekuja kama wawekezaji na tunajenga mgodi, lakini tuna haki ya kurudisha fadhila kwa wananchi ambao tunaishi nao jirani, ili waone mchango wetu. Na ndio maana tukathubutu tukasema kwamba AfyaCheck, kwa sababu ameamua kuja huku, lazima na sisi tuweke mkono wetu pale. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru pia mbunge wetu Waziri Mkuu Majaliwa, Mzee Majaliwa, kwa kuhamasisha hili jambo lifike hapa, na tunaomba kwamba isiwe mwisho leo, tunaomba waje tena wakati mwingine, kwa sababu jamii zetu tunazielewa Watanzania wote.
Asante. Unaendelea kutazama kipindi chako cha AfyaCheck. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro na hapa nyuma yangu ni wananchi wa Ruangwa. Tupo hapa kama ulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akisema, na tayari umeshaona yanayoendelea. Hawa ni wateja wetu wanasubiri kupata matibabu, lakini zoezi hili kusema kweli lisingeweza kufanikiwa bila kupata support kubwa kabisa ya wadau mbalimbali. Tukumbuke kwamba huduma hii sisi tunayoitoa kwa wananchi ni bure kabisa, lakini huduma yenyewe si ya bure, ina gharama zake. Sasa hizi gharama zimelipiwa na wadau mbalimbali, marafiki wa AfyaCheck ambao wametuwezesha kufanya zoezi hili likakamilika vizuri kabisa. Mmojawapo ni hawa ndugu zetu wa Halotel ambao kimsingi tuliwagongea mlango wakatufungulia, wakatukaribisha, tukawaambia jambo letu, wakalipokea na wakasema sisi tutawasupport sio tu kifedha, lakini tutakuwepo kwenye tukio, tutawapeni internet, mtahakikisha kwamba taarifa mnazozipata zote mnaziingiza kwenye mfumo na vyote vile. Kwa hiyo mimi naomba nikushukuru sana, lakini endelea na mengine ya Halotel.
Asante sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Stella Pius, ni meneja ya mahusiano na mawasiliano kampuni ya simu ya Halotel. Kama ambavyo Bwana Dr. Isaac Maro amekusha kusema, sisi kama Halotel ni moja ya kampuni ambayo licha ya kutoa huduma za mawasiliano, lakini pia tumejikita katika kuhakikisha tunasaidia initiative mbalimbali zinazochukuliwa na wadau mbalimbali kama AfyaCheck kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi na Watanzania kwa ujumla ambao pia ni wateja wetu, kuweza kuwapa huduma mbalimbali ikiwa ni mojawapo ya ile tunaita kutoa kwa jamii. Kwa hapa tumefika Lindi, tuko kwa ajili ya kuweza kushirikiana na AfyaCheck kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Lindi wanapata fursa ya kuweza kupata huduma ya kuchunguza afya zao bure kabisa. Na hii ni kutokana na kwamba afya ni muhimili wa kila kitu katika maisha ya binadamu. Hivyo kama Halotel tuko hapa na tutakuwepo hapa kuanzia tarehe hii 7 mpaka ambapo mwisho kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma sahihi za afya, lakini pia huduma za mawasiliano zilizo bora kabisa za Halotel ikiwemo mtandao wa internet wa 4G. Kwa hiyo tuko hapa, karibuni sana wananchi wote wa mkoa wa Lindi.
Asante sana. Mimi nashukuru sana. Naomba ufikishe salamu zetu pia ofisini. Waambie tunashukuru sana uongozi kwa sababu si rahisi kuaminika kwamba tungeweza tukafanya shughuli hii, na tumeona sehemu nyingi tulizoenda. Tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya timu yangu ya watu zaidi ya 70 ambao wamefaidika na support yenu kuhakikisha kwamba tukio hili wanalifanya, lakini kwa mamia na maelfu ambao tunaamini tutawapatia huduma hapa, tunaomba tuwashukuru sana Halotel.
Asante sana. Basi huyo kama ulivyosikia ndio mwakilishi wa Halotel, mmoja wa wadau ambao wamehakikisha zoezi hili linafanyika vizuri kabisa mpaka dakika hii, na kama ninavyosema, alivyosema mwanzo mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hassan Ngoma, zoezi hili limeanza leo siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9, siku ya Jumatano, na litamalizika siku ya tarehe 11 siku ya Jumapili, tarehe 11 mwezi wa 9. Hapa hapa tutakuwa kwenye viwanja vya Likangara, Ruangwa, Lindi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo ndio jimbo lake, lakini pia yeye akiwa kama waziri mkuu, tumeona ni heshima kubwa kabisa kupokea simu yake ya kwamba tuje kwake. Kwa hiyo sisi tumeshukuru sana, tumeheshimika sana. Lakini kabla ya kumaliza kipindi, baada ya kutazama vyote ulivyotazama, mimi naomba pia niwashukuru wadau wengine zaidi ya Halotel ambao wametusupport, lakini pia ndugu zetu wa FHI 360 ambao wamesupport zoezi hili na wao wanasimamia vizuri kabisa zoezi la uchanjaji kuhakikisha kwamba kila mtu anapata chanjo ya Uviko 19, chanjo ambayo imetolewa bure kabisa na inatolewa bure kabisa chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya uongozi thabiti kabisa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niwashukuru sana Jumbo Lindi Limited ambao wametusupport kwa ukubwa sana. Ndugu zetu Waswahili wote wametupatia maji hapa, wahudumu wa afya wanapata maji, wananchi wanapata maji. Lakini pia ndugu zetu wengine ambao wametusupport ni Poetic 360 ambao wanasimamia visuals hapa, picha na nini zote zinazoendelea. Ndugu zetu wa TPDC ambao sio tu wametusupport kuhakikisha kwamba tunafika hapa salama kabisa, lakini pia na wenyewe nao wanahakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri kabisa. Na zaidi ya yote madaktari wote bingwa ambao tumekuja nao hapa, kiukweli tumewatoa huko Dar es Salaam ambapo walikuwa wafanye shughuli nyingine, lakini wamekuja nasi. Kusema kweli tunawashukuru sana. Ukweli ni kwamba hatuna cha kuwalipa. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawabariki ndugu zangu wote ambao wamekubali kuungana na timu AfyaCheck kuja hapa na timu yetu nzima ya watu zaidi ya 70 ambao tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika vizuri kabisa na kila mtu anapatiwa dawa ambazo anazihitaji, anapatiwa huduma ambazo anazihitaji. Wenyeji wetu kuanzia mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hassan Ngoma, lakini mganga mkuu wa wilaya, waganga, madaktari, watu na wahudumu wengine wa afya wote ambao wapo kwenye eneo hili, tunawashukuru sana kwa sababu ukweli ni kwamba bila ninyi zoezi hili lisingeweza kufanyika. Sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kulianza na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa nasi mpaka tutakapolimaliza. Na hili mimi sina kingine cha kusema zaidi ya kusema asante sana Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Basi tutakapokutana tena wiki ijayo tutakuja na ripoti sasa ya AfyaCheck hii ilihudumia watu wangapi. Ya Dar es Salaam walikuwa watu 7600. Hapa tutakuta watu wangapi? Mimi sijui, tutaiona siku ya mwisho. Na tutawafanyia nini? Yote nitakupa ripoti wiki ijayo. Mimi naitwa Isaac Maro na hii ni AfyaCheck. Always stay safe.
Ijue afya yako na AfyaCheck.